Halo, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika video fupi ambayo tunakwenda kukualika ndugu Mtanzania katika mkutano wa fursa ya namna ya kunufaika na teknolojia ya saba ambayo imegundulika duniani. Kama unavyojua, katika vipindi vya nyuma vilivyopita kuna teknolojia kama sita ambazo tayari zishagunduliwa na katika kugunduliwa kwake zimeweza kubadilisha maisha yetu kwa kiwango cha juu sana. Hebu tuangalie teknolojia ya TV. Kumbuka kipindi ambapo hatuna TV na leo tulivyo na TV. Teknolojia ya simu za mkononi, teknolojia ya internet, teknolojia ya mitandao ya kijamii, teknolojia ya email, teknolojia ya online shopping. Hizi ni teknolojia ambazo hazikuwepo, lakini toka zimeingia zimebadilisha maisha yetu kwa kiwango cha juu sana. Lakini changamoto iliyopo kwa Watanzania tulio wengi, wengi wetu ni end users tu wa hizi teknolojia, na hata mimi pia ni end users. Lakini sasa teknolojia ya saba tunashukuru imeweza kufikia Mtanzania katika kipindi chake cha awali kabisa. Hii ina maana gani? Ndugu Mtanzania, una nafasi ya kuwa part na parcel ya hii teknolojia kwa either kuwa investor ama kwa kuweza kushiriki kwa kutengeneza kipato na hii teknolojia. Na hii teknolojia inakuja kuongelewa siku ya mkutano hapa Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Sasa ili kuijua hii teknolojia, nataka tu nikupe historia kidogo kwamba hii teknolojia itakuwa katika masuala gani. Tuangalie kipindi cha nyuma, kipindi cha mababu zetu, biashara zilizokuwa zikitumika ilikuwa ni barter trade, ambapo watu walikuwa wakibadilishana vitu kwa vitu. Lakini huu mfumo uliwezekana kwa kipindi kile kwa sababu mazingira yaliruhusu. Baada ya mazingira kuwa magumu, ile mfumo ukawa haufai tena, kwa sababu watu wakawa, yaani mahitaji yakawa tofauti, lakini jamii zikawa zinapanuka. Kwa hiyo ikaonekana kuwa huu mfumo kuwa mgumu. Na baada ya hii wakaamua sasa watengeneze coin ambazo zina thamani, ambazo kwa ni coin za silver na gold, kwamba tunabadilishana. Lakini pia zile coin nazo zikaonekana kwamba let's say mtu ameuza magunia 100, anapata macoin mengi sana kiasi kwamba kuyabeba yanakuwa na changamoto, na ndipo ukaja ukazalishwa mfumo wa hizi paper notes. Kwa hiyo paper note ziliingia baada ya hii mifumo mingine miwili kuonekana kuwa na zile changamoto zake, na ndo sasa baada ya paper note ndo na tunaziita bank note, ndo na mabenki yakaanzishwa ambayo ni third party, ambapo yanachohitaji ni fees, charges na vitu kama vingine kuweza kufanya haya mambo ya transaction. Lakini kadri siku zilivyokwenda, dunia ilivyobadilika kutoka offline kwenda online, online shopping ikaanzishwa kwa manunuzi ya kimtandao. Sasa pia huwezi ukalipa mtandaoni na note. Kwa hiyo baada ya kuonekana hili swala la digital currency likatakiwa litokee, kwamba hatuwezi kulipa na noti mtandaoni, lazima tuwe tuna digital currency. Ndio sasa hivi tuna hela katika screens na vitu kama hivi. Ndio makampuni kama ya Visa, Mastercard, PayPal na mengine yakaanzishwa kwa ajili ya kuweza kusaidia kipindi kilichokuwa kimegundulika. Lakini kadri zinavyozidi kwenda, hii mifumo ya Visa na Mastercard bado ilionekana ni kama tu mifumo ya kibenki ambayo ina charge a lot of fees, a lot of transaction charges na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mfumo mpya zaidi sasa ambao umegundulika kutokana na teknolojia ya saba, ambao ni wa kidigitali na ambao unaruhusu watu kufanya manunuzi na malipo kidigitali, lakini bila transaction fees, ama kama kuna fees basi inakuwa ni kwa kiwango cha chini sana, tofauti na hii mifumo mingine ya kizamani ambayo ipo. Na huu mfumo maana kwamba sasa tunakwenda kutoka kabisa kwenye kushika hata Visa card, kushika note, na badala yake simu yako ndo inakuwa benki account yako, kompyuta yako ndo inakwenda kuwa benki account yako. Sasa hiyo teknolojia ni teknolojia gani? Na hiyo teknolojia inaweza inakuja kufanyaje Tanzania vitu duniani? Ndio tunakwenda kukushirikisha katika hizo event zetu. Kwa nini hii teknolojia ni ya muhimu sana? Kumbuka sasa hivi shift ni offline kwenda online. Kwa mazingira ya sasa yanatuambia kwamba manunuzi ama matumizi mengi ya kipesa yatakwenda kutumika online. Kumbuka barter trade iliwezekana kwa sababu mazingira yaliruhusu. Kumbuka coin ziliwezekana kwa sababu mazingira yaliruhusu. Kumbuka paper za note paper ziliwezekana kwa sababu mazingira yaliruhusu. Lakini sasa hivi tuko kidigitali. Kushika pesa tena kulipa online haiwezekani. Tunahitaji kitu ambacho ni cha kidigitali. Sasa kama kitu ni cha kidigitali pia hatuhitaji kiwe kina fees kubwa. Tunataka kitu cha kidigitali ambacho hakina fees, na kama kina fees basi iwe ya chini sana, tofauti na haya makampuni.
Kama ya Mastercard, Visa card, ambapo ni ya kidigitali, lakini ukilipa unakuwa charged a lot of fees. Sasa hii teknolojia ya saba imegundua mfumo ule ule wa kuwezesha watu kulipa kidigitali, lakini katika zero fees ama minimum fees kabisa. Na kumbuka ifikapo mwaka 2020 zaidi ya watu bilioni 5. Mimi nakwambia hivi, hata Watanzania hawa hawa unaowaona mpaka miaka ya mbele watakuwa wanauza na kununua online kule kule vijijini. Kwa sababu gani? Sasa hivi hata Tanzania smartphone zinashuka bei. This means hata bibi kule kijijini itafika wakati atakuwa na smartphone, amevuna mahindi yake, anapiga picha, anarusha kwenye group na watu watanunua kidigitali na atakuwa amefanya matangazo online. Kwa hiyo hii trend ya online sio kwamba ni trend inaenda kusimama leo au kesho. Kwa hiyo unapoisikiliza hili tangazo na kualika katika huu mkutano, mimi napenda tu usikose, kwa sababu ukikosa hii fursa, ndugu yangu, utakwenda kuwa end users kama unavyotumia tu mitandao ya kijamii, unavyobadilisha masimu, unavyobadilisha ma TV, lakini wewe sio part na parcel wa hayo mafanikio. Sasa hii teknolojia ya saba tunakwenda kukufundisha ni namna gani na wewe utakuwa part na parcel ya hayo mafanikio. Na kama tunavyojua online shopping ndo it's here to stay, kwamba tutanunua sana online mpaka wazee kule sooner or later wataanza kununua online, kwa maana kwamba hii teknolojia imefika kwa wakati mwafaka. Tunahitaji kitu ambacho ni fair, kitu ambacho hakina fees kubwa, na hii teknolojia ndo iko sasa kusolve hilo tatizo. Kwa Dar es Salaam tutakuwa na mkutano tarehe 30 April pale Hyatt Regency Hotel the Kilimanjaro, ama zamani ilikuwa inaitwa Kempinski, na kiingilio itakuwa shilingi 10,000 kwa wakazi wa Dar es Salaam. Na Mwanza tutakuwa Gold Crest Hotel tarehe 24 mwezi wa 4 na kiingilio kitakuwa shilingi 5,000. Arusha tutakuwa Palace Hotel tarehe 23 mwezi wa 4, kiingilio pia ni shilingi 5,000. Kwa hiyo Arusha na Mwanza kiingilio ni shilingi 5,000, Dar es Salaam kiingilio ni shilingi 10,000. Kwa hiyo chukua hatua sasa, wasiliana na aliyekupa hii video, atakusaidia namna ya kupata tiketi yako uje usikilize. Ndugu Mtanzania, usipoisikiliza hii fursa na kuwa part na parcel yake, jiandae kuwa mtumiaji tu. Je, wewe utapenda tu kuwa unanufaisha wengine bila wewe kunufaika? What if watu wanakuja kuambia jinsi na wewe unavyoweza kunufaika? Kwa hiyo usikose, karibu sana tuweze kuchangamkia fursa. Watanzania lazima tubadilike. Asanteni na karibuni sana.